Yop yop, karibu kwenye TMT Official TV. Mimi ni Ramazani Felicie Waziri. Nyuma ya kamera yuko Wilson. Leo tuko na Bovick Bovya Lemaneke na tutatambua mengi kisa mziki wake. Karibu, usisahau kusubscribe, kucomment na kulike na kushare na watu, kisa TV yako iende mbele. Asante.
Binadamu hawanaga wema, binadamu hawanaga huruma, binadamu hawanaga usalama. Oh, binadamu hawanaga wema, binadamu hawanaga huruma, binadamu hawanaga usalama. Kupata kwako ndo mwanzo wa kuanzisha vita, kupata kwako ndo mwanzo wa kujenga chuki, kupata kwako ndo mwanzo wa kuleta uadui na binadamu. Yeah, that is my name, BOVICK BOVYA aka Lemaneke Swag Boy. A boy from African Swagger.
Poa bro.
Safi kabisa.
You know, watu wanaweza wakakutambua.
Ya, kwa majina naitwa BOVICK BOVYA Lemaneke aka Swagger Boy.
No, mimi sijui unafanya kazi gani?
Mi kwanza kazi kubwa kwangu ni mziki. Alafu nyuma na mziki si unajua kwa maisha yengine.
Yes.
Na kwaka nafanya biashara uchuruzi.
No, biashara kama nini? Biashara ni vingi.
Mimi nakwaka mchuruzi nafaka biashara ya manguo.
Sijui.
Si unaona mimi najiita maneke maana niko modo.
Yes. Tunajua hivyo ila tunajituma sana kwenye mziki bro.
Mziki?
Yes.
E, basi ndo kazi kubwa kwanza tegemeo ambayo mimi naiamini sana maisha yangu.
No, huyo mziki bro, hapa kuna tetesi hapa Baraka. Tetesi zilipokuwa kama mziki wa hapa Baraka, watu wengi wanalia kama mziki umeshuka.
Mziki kushuka.
Yes.
Ya, mziki unashuka sawa, mziki ya leo haiko sawa vile ya zamani. Unaona zamani tulikuwa mziki ilikuwa nakuwa na mashamsham mingi tofauti na leo.
Ndio. Ndio.
Ya, nikizani mziki kusema kwa kweli mziki sasa inayumba haiko gisi ilikuwaka.
No, sio kuyumba hivyo gisi wewe unadhani. Kwa sababu wamesema hivi. Kwa sababu hapa awali ilikuwa kama ni siku gani tulikuwa humu, kulikuwa kuna msanii mwenye alisema kama management ndio imeangusha mziki wa Baraka, kwamba management anaweza akakuchukua, mimi namchukua Bovi, unasikia?
Ndio.
Kisha ndapoenda na wewe huko naenda kukuangusha, yani ukitoa ngoma moja kurudi ingine ni juhudi lako. Sasa mimi sasa Bovi natoa hela yangu mfukoni, management ameshindwa kunishika, naenda kutoa mimi mwenyewe ngoma yangu. Ndo wakalilia sana management, oh Baraka hakuna management, oh Baraka hivi na hivi. Sasa sijui kama na wewe unaweza kasemaje kuhusu management.
Kitu kile mimi naweza sema juu ya muziki kama management ndio inatuma muziki nashuka. Management ni parmi vitu vya vinachangia, lakini sio management eyo peke tu, no.
Ni juhudi lenu.
Inachangia pia na wasanii na kiujumla tu ni vitu mingi vya vinatuma muziki yetu inayumba. Ni vitu mingi. Management inachangia, maredio za nyumbani zinachangia. Kwanza hii siku mimi naona afadhali ma TV online inajitahidi sana.
Yes. Yeah.
Lakini redio, management, wasanii hawa ma underground, maana hivyo vitu ni ujumla ya vitu vya vinatuma muziki hapa inayumba.
Na kuna msanii alisema hivi, kazi yote mkiwemo watoto wengi kazi huharibika. Nadhani umenielewa.
Sasa kipaji sidhani kama kinatokanaka na ukubwa wala utoto.
Ndio.
Sababu mkila game yoyote wala mkila tuseme fani, mnakuwaka watoto na wakubwa tu.
Yep.
Ni lazima. Batu yote hawezi kuwa watoto wala watu yote hawezi kuwa wakubwa.
No, na unaweza ukaambia nini watu wenye wanasema sana mziki wa hapa kwamba umeharibika kisa ni mziki kuwa watoto wengi?
Hapana, ile bana confondre. Muziki inaharibika, inachangia kwanza kubwa ni sie wasanii. Na kinachotusumbua sie ni kukosa franga. Sababu management Ukiitegemea sana hapa ujue vile mziki yako haitadumu. Sasa na sie pour que tusitegemee management na tulomba sie wasanii kuwa na franga. Na ile ndo kikubwa kwa wasanii wengi hapa kwetu hatuna uwezo, hatuna. Tunategemea nikienda kwa Wilo wa W Company anakupa angalau, naenda kwa Eloja ananipa promo ku studio yake.
Yes. Ndio.
Unaona, sasa bile vitu haviwezi kufaa wewe upige hatua. Inalomba kwa kuwekeza. Muziki ni biashara kama ingine, inalomba uwekeze juu upate.
Ndio. Tunaanzia kwako bro. Wewe unasema mziki umeshuka kutokea na mapato. Tunaanzia kwako. Kwako wewe bro, sijui mziki wako umeshuka kisa nini?
Mie mziki yangu kwanza, chanzo kubwa ndio ile nikwambia franga. Mie niko mtu mwenye nilikuwa nafanya mziki na niko na malengo na nataka kuwa mtu fulani. Sasa ilifikia kipindi nikakiona mbie niko amo ndakionekana mbele ya safari nilioenge. Sasa kwa ufupi nikasema kuliko niendelee hivi, ifo kwanza nijitafute kiaina ingine, nikifanikisha nirudi sasa na shindo yenyewe nafaa kwenye mziki.
Ndio.
Yeah.
Maana unamaanisha mziki wako wewe kisa hela. Ila mimi gisi ninavyokujua sio hela. Kwa sababu naweza nikakumbuka una vitega uchumi vingi sana. Naona pale una saloni ya kunyoa. Naona una fashion model, fasi wanauza nguo. Napaona pale. Sasa sijui unaweza kusema kipesa aje?
Na hiyo ndo tatizo yenyewe watu wewe wanaingia muziki na waelewe muziki wanapata shida hapo. Juu sawa unaingia fulani kwa kazi hii, kwa nini anashindwa endelea? Unaona muziki kipindi tunatafuta nitoke vipi? Niliwekeza, niitumikisha nguvu fulani kufikia hii jina ambao Baraka wanaijua na nje hapa. Sasa kuko fasi muziki unapiga hatua unafika kwa kujitafuta huko underground.
Ndio.
Ukishafika ile level inalomba uvuke pale uendelee kuwa superstar.
Ndio.
Pale ndo kuna kiaka ugumu mu muziki. Na hiyo ndo ugumu kwenye mi upo. Ile kazi za huko naona haiko kitu ku investissement muziki. Haiko kitu zile kazi juu radio promo. Sasa mimi niko mlevo, siko tena mlevo tu mpaka nitegemee muziki wangu wa hapa nyumbani. Nishapigania ile nafasi. Inalomba nikienda Bujumbura nifanye media tour, talipia radio zote na TV.
Ndio.
Nikienda Tanzania unaona kwenye muziki wangu unaanza hitaji ufike.
Ufike huko.
Sasa ile kazi niko nayo naweza nikaumbuka na nikapata shida zaidi.
Yes. Ndio, naona umelia sana management. Ila nikikutizama hela yako wewe, management hapa Baraka. Wewe una hela kushinda hata management yenye itakuchukua hapa Baraka. Kwa sababu Baraka kuna management inaweza kajitoa kutoa msanii.
Si ndio na mimi niko kwambia management inachangia hizo, maana sio management hizi tunakuwa nazo hapa. Ni wasaidizi. Ni sawa vile mtu anaweza fika kwake anakusaidia $20, unafika kwa mwingine $10, unachanga, unafanyikisha ile hesabu yenyewe uko nao kwa ile wakati. Sasa ukitaka uvuke pale ufanye bikubwa na kukuia shida.
Sasa maana unasema ni management za mchongo.
Sio management, wale ni wasaidizi. Mimi nakoka naelewa sasa vile wasaidizi juu mimi niko na watu wengi nikifanya hata nikiorganize tu ka evenement kangu bana kwa ni répondre hata masaa 1000 francs. Kajuu mtu alinipa saa 1000 francs kwa manager.
Hapana. No, tunasikia kwamba wako management ni wasaidizi. Ndio ni wasaidizi. Ila bro, kwa nguvu yako, unawaambia aje, umejipanga aje kwa msimu wa sasa, msimu wa muziki? Gisi unasema unarudi kwa kasi gani?
Ya mie siataka kuambia watu kia narudia wakati fulani. Hapana, lakini niko najipanga ndarudia. Sababu muziki ndo fani mimi naipenda sana. Nitarudia.
Yes.
Na muomba Mungu tu hesabu zeni kwa amo ziende sawa, nitarudia na watu watashuhudia utofauti. Sababu kuko watu wewe wanaongea, wengine anashindwa tu, oh, kuimba na mkia nguvu, wengine sijui nini. Lakini unaona wanasemaka mti wa matunda ni lazima upigwe ma.
Mawe.
Nishafanya vikubwa hapa na vilishangaza wa mingi. Na ndio kisi nikirudia ndafanya vikubwa zaidi mara 10 ya vile vile nishakafanya.
Yes. Poa, tunasikia haujakuwa wa kurudi ila utarudi.
Nitarudi na sio mbali zaidi tena.
Sio mbali.
Yeah.
Okay, tumesikia kwamba utarudi. Tunagusia kuhusu show alifanya hapa Mr. Junior, Fideke na Olake.
Olake Melody.
No, we hakuperform kwa ile show.
Wewe ulitazama aje kuona walikosa watu kwenye show yao?
Kitu kie mimi naweza sema, kwanza mimi naweza wapa hongera juu tuko na muda mrefu watoto hapa wafanye show na balijitolea kufanya show, sio jambo ya kidogo.
Ndio.
Balifanya show japokuwa watu wanahesabia bakupata batu kama gisi banazoea show tulikuwa nafanya zamani, lakini kimtazamo wangu mie niliona ni afadhali.
Ndio.
Sababu gani? Siku za nyuma hapa kwa wasanii walikuwa faa show mko watu 5 7, lakini mwile show ne walifanya balipata watu ulionekana, japokuwa sio kivile. Na ile inatokana na kufatana kwanza, walikia na mziki hapa inashuka sana.
Ndio.
Mziki hapa haiko mu wakati kabisa. Ndio kiendeza sema na balifanya show bakiendelea vile wala kukiendelea vile kubasanii bengine na bengine. Ya, na kama watu wengine wakifuatilia kisi beba olake na Mr. Junior walifanya kuandaa show, ikikuwa sa vile abitide binaweza leta changamoto tena kwenye mziki wa hapa. Juu batu wasikuwa naogopa kuomba wala ukosa batu, hapana.
Ndio.
Na ndo kosa ba underground niko na walaumu ile. Mtu anajaza ana rekodi nyimbo za mingi karibu ma 20 chansons, lakini kufanya show hakuna. Sasa batakuyua ai na utatambulisha kipaji yako ai. Kuna viona.
No, tunagusia kwa hii hali ya una organize show yako, afu hiyo ile show yako inakuja inakosa watu. Kwa hiyo hali kabisa Baraka, mziki wa hapa unadhania utaendelea?
Ni kawaida show kukosa batu, sio tu huku. Show bafali banakosaka. Huko mafasi utaona na makritike na mwenda paraporo na jina yake na watu walipata ima mafasi, watu wanasema.
Yes.
Ile ni changamoto ya muziki. Ile kwanza tu tuko na comprendre. Na amplisi muziki yetu ingali inapotea, tujikaze kuipambania irudie mwakati.
Ndio. No, kuipambania mtaipambania namna gani?
Kuipambania kwanza wasanii sasa vile hapa underground hapa waoneshe juhudi mkazi zabo. Jue kama unakuta wewe walikutania wao walitengeneza majina yao na wanazubala. Si ni wakati ya underground kupata upenyo. Unaona?
Yes.
Bajikonki bien ba organiser ma show, bakuwa wanalomba vipindi. Unaona hivi vipindi hivi sasa hivi tuko pita hapa.
Ndio.
Ndugu yangu, msanii mwana anajielewa na yuko nataka atoke vipi?
Ndio.
Tafuta mtangazaji kwa nguvu, ikibidi hela mpe, ufanye kipindi.
Ndio.
Juu sie tulikuwa tafuta nitoke hai, tulikuwa tunalipa maedition, tulikuwa tunalipa maredio.
Yes.
Sio bora leo wako wakati mzuri mitandao, ma TikTok, ma Instagram, ma Facebook, ma TV online zinakuwa mingi Baraka. Wakati yetu kwa TV online hata moja.
Ndio. No, unaweza ukawaambia aje underground ambao wanakuja, watoto wenu, wadogo zenu?
Kwanza mimi nawapenda sana juu mba underground wa mingi bako na matala, bako wanaimba bien.
Yes.
Lakini hawajielewi, bako wanafanya kitu salo yenge swate ni ile terme za zamani watu walikuwa wanawaziaka kwenda muziki ni kutafuta wanamuke. Batoke mwa ile sura. Bafanye kitu sa vile ni banaingia ni kazi unaamua kufanya maisha yako na kesho inaweza kufanyia vitu vikubwa.
Ndio. No, mziki. Wewe naona hapo umegusia kama mziki wa wewe wanawazani mziki ni kuja kutafuta wanawake. Na sisi tunaona mziki ni hivyo. Unaona saizi ukienda kwenye maisha ya nyumbani, ukisikia mtoto wako anaanza kuimba, unajua anja wa malaya huko.
Sasa unajua ni sababu gani? Na ndio maana nilikuwa kwambia kama unafanya muziki for yue nafanya hii kitu nakipenda ni fani kwangu.
Ndio. Yes.
Muziki ni kazi kama kazi zingine. Muziki ni biashara kama biashara nyingine. Bazazi wanachukia ile kitu ni sababu hatuyabaaminisha kama ni kazi, na ndo njia yetu kwa ni kuaminisha bazee bakubali kama muziki inaweza fanya familia zinaishi mzuri. Unaona?
Ndo natafuta sasa waaminishe wazazi kuwa kama mziki ni kazi.
Ni kazi.
Na mziki waishike kama mtoto wako akikuwa yuko na kile kipaji cha kuimba, mkuze.
Unaona, mzee hawezi kukusapoti. Unaona, kukitoka tu stare moya wa pili
Yes. Ndio.
panaanza fanya kwabo, kunaonekana muonekano ya mzuri kutokana na mziki ya mtoto yao. Ndugu yangu, basi kudanganye basanii aba bawili tu na heshima itaingia mbasanii yote.
Ndio.
Na kile kitu ndio tuko tunapigania. Kitu kwanza mimi niko nataka warudishe hii muziki ba underground. Sababu sisi tutarudi, mimi nikirudi sitakuwa mwa zile level zabo. Mimi nitarudi kwa hali ya juu. Ebo kwa bako wanajitafuta ndio watafanya hii changamoto irudie. Mimi hata kisi unaona niko hapa. Siimbi na sio kama napenda nijitape ku TV. Siimbi. Lakini sasa nikiorganize show yangu na sina muziki ya mpya karibu miaka 3. Nitapata batu. Sababu najua strategy zangu.
Yes, tumesikia maoni yako kwa wazazi na kwa wadogo zako wasanii underground. Tumesikia. Ila naweza penda neno la mwisho kuambia watu wa media, kwa sababu nisikia walalamikaga, tulikuwa na mechi ya journalist na wasanii. Wakalia kama media sisi tunawaacha.
Media, ile media iliongelewa pale, labda kila msanii ana utofauti wa uelewa wake. Mi kama media naweza sema inatuacha. Media zemi naweza ongea kingambo yangu zilikuwa ni radio. Hizi TV online, Leo ndo zinaanza saidia. Mi media nilikuwa nalalamikia kwanza ni radio. Na wasanii tuache kuwa nalalamikia ma media sana. Inabidi kwanza kujibrendi sisi kama sisi. Unaona msanii ni zaidi ya TV kiaje. We hii TV tuseme mfano TNT TV.
Yes.
Unaweza kia kuta mfano unaenda Instagram iko na sijui kama DK.
Yes.
Unaweza nirapele pale kama iko na deka wala senka. Lakini wewe msanii, kubrand ya msanii na kwa kubwa kuliko TV. Msanii ukijibrand mzuri, kukuwa na venka wala 30K ilombe kitu. Tuache kulalamikia ma media, ndio media zinatusaidia kutuinua. Na kuna kipindi media zinatutegemea sie. Sasa tutaikalia kila siku kutegemea media zisikie kututegemea.
No, na kuko wakati unafuataga msanii njoo tufanye interview. Nasikia msanii anakuambia hivi, munilipe.
Ajui vyeko amo yo msanii aache. Watakulipa kufanya interview, ajui vyeko amo hata Diamond hata Fally ba Chris Brown.
Munipatie hela.
Hawezi journalist hawezi mulipa juu ya fai kipindi. Ndio anaweza kulia kipindi showbiz kutokana sote bako na maneno baishapishana, lakini yeye ambie journalist amlipe juu ya kipindi. Msanii eko na lomba hivyo. Aache ajui vyeko ama atafute ingine fani.
Poa ndugu mtazamaji, tulikuwa na Bovi Bovic Lemaneke Swagga Boy. Nyuma ya kamera yuko Wilson Will. Mimi naitwa Ramsey Ramazani Felicia Waziri. Tunakuomba subscribe, ku like na comment channel yetu ili utupatie tano za nguvu. Asante.